Wanda, leo tunaondoka humu ndani. Tumekuwa tukijidanganya wiki nzima kwa tutamaliza hii siri, lakini hakuna ninachokiona.
Lakini tukiondoka bila kujua nini kinatuandama, tutavifuata mpaka lini? Na mbona kila tukipiga hatua chache kinaonekana nyuma yetu?
Sawa, basi leo tunamaliza. Sitaki tena kurudi kwenye hii nyumba, hata iwaje.
Asma, umeona?
Sitaki kuangalia, leo ni mwisho.
Lakini kwa nini tusimuite tena yule kaka? Maana yule kaka alisema inatakiwa tumwambie kile ambacho tutakiona usiku ule.
Tunamuita aje kufanya nini sasa? Wakati mwanzo tulimwambia na vile vile akatuambia mnajua kuliko mnachofikiri. Wala hakutusaidia chochote.
Lakini Asma, ile sauti ambayo ilisema rudisheni kilichopotea ilikuwa inatuhusu sisi.
Hatujawahi kuchukua kitu chochote kwenye hii nyumba. Na hii nyumba sio ya kwetu. Hatujawahi wala hata kugusa vitu vya wamiliki wa zamani.
Wanda na Asma, kwa nini mmeamua kutoroka tena usiku namna hii?
Samahani sana Pude. Mambo yamezidi kuwa mazito sana humu ndani. Hatuwezi tena kwa kweli.
Kwa hiyo ndio mmejua leo hii nyumba ilishawahi kufungwa miaka 4 mfululizo. Hamkupewa taarifa?
Tulipewa, ila tulijua ni maneno tu ya mtaani.
Kuna msichana aliwahi kuishi humu na alikimbia usiku wa manane, hakuwahi kuonekana tena. Alikuwa rafiki yangu, na hiyo siri mnayoitafuta ipo humu ndani.
Sikiliza Wanda, hatuondoki sasa hivi. Lazima tujue kila kitu kinachoendelea hapa ndani. Pude akatukumbusha kitu cha msingi.
Lakini kwa nini tumerudi? Asma, kuna kitu hakifai.
Kwa sababu kama tusipojua sababu ya yule msichana kuchukuliwa, basi kitatutokea na sisi.
Asma, unaisikia sauti?
Hii ni hatua ya mwisho. Umakini unahitajika sana Wanda.
Hapa hatujawahi kuja.
Na mbona kama hatuoni vizuri?
Angalia huo ukuta pale. Kuna michoro kama mtu aliandika kwa misumari.
Msichana wa kwanza alijificha hapa. Asma, hii sio kawaida.
Hapa ndipo siri ilipojificha. Kuna mlango mdogo umefungwa kwa vyuma.
Hivi kweli tunataka kufanya hiki? Asma, ngoja nimpigie rafiki yetu Kude aje ahangaike na sisi.
Sawa, mpigie sasa hivi.
Njoo nyumbani haraka, kuna kitu kimetokea sio kizuri.
Vipi? Anakuja?
Ndiyo.
Nimekuja. Mbona mmepiga simu kama kuna dharura?
Ndiyo. Ndani ya kile chumba kuna michoro ya kutisha sana, na kuna mtu alikuwa anaishi kabla yetu sisi.
Jamani, hamkuambiwa? Hii nyumba ilifungwa kwa kesi ya kupotea kwa msichana.
Hayo ni maneno ya mtaani, tuliyasikia lakini tukayapuuzia, ila sasa yanatokea.
Hii nyumba haifai kwa sasa kuishi mtu mwingine, na msipokuwa makini mtakuwa kafara ya pili.
Fungueni tuone ni nini.
Heleni moja. Asma, ile sauti usiku ilisema rudisheni kilichochukuliwa. Ina maana hii heleni ni ya yule msichana?
Daftari inaonekana limechoka. Soma Asma.
Ameandika hivi: wamenifungia humu ndani, nikipiga kelele hawanisikii. Usiku kuna kivuli kinakuja, kinataka nishike vitu vyake, lakini sikubali. Ameishia hapo, hajamalizia.
Tumemaliza. Hii ni mwisho.
Asma, limeenda?
Ndiyo, hapa ndo siri ya msichana ilipofungwa. Hatuna dhambi tena, hatukuchukua kitu cha mtu.
Nyumba imefungwa rasmi. Msirudi tena huko.